Daniel Amo wakiwa wanasalimiana, nahodha Jacob Masawe pia akiwa anaongoza vijana wake wa Stand United mbele ya waamuzi wa mchezo wa leo, na mabadiliko si makubwa sana kwa upande wa wenyeji. Hao ndio waamuzi wa kabumbu hii kwa siku ya leo, wakiwa tayari kabisa kuzikabili dakika 90 za mchezo huu, wakiongozwa na mwamuzi wakati Ahmad Simba anayesaidiwa na Grace Wamala, lakini pia anasaidiwa na Ferdinand Chacha. Fourth official ni Makame Mdogo. Stand United ni utaratibu wa kawaida sana kusogea karibu na bench lao na wachezaji wa akiba kupiga dua, lakini ni vivyo hivyo kwa wachezaji wa Azam FC ambao wanakutana kwa pamoja kuhakikisha kwamba anatangulizwa Mungu, ikiwa ni mguu mmoja tu kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo bila shaka wanajiweka sawa kwenye hilo pia. Stand United wanaonolewa na mwalimu Othman Bilali. Hii leo wameanza na Mohamed Makaka kama ilivyokuwa kawaida, lakini Mackenzie Ramadhan ameendelea kukandamiza nafasi yake upande wa kulia. Kazi iko katikati pale alikocheza Majid Kibondile na Hafidh Musa, wakati Six Mwasekaga ana kazi ya ziada sambamba na Jacob Masawe na Morris pamoja na Datos Peter kuhakikisha kwamba Stand United wanapata magoli vile ambavyo anatarajia mwalimu. Lakini kwa upande wa Azam FC hii leo wanamkosa Donald Ngoma kwenye kikosi cha kwanza, na atakuwa akianza Chola Obrey Chirwa na Daniel Lyanga, wakati Enoch Katage atakuwa akicheza kushoto, kulia ni Ramadhan Singano. Eneo la midfield anacheza Mudathir Yahya Abbas na Stephen King Mpondo. Mabadiliko makubwa yako katika eneo la ulinzi, wakiwa na wakosa walinzi wake watatu wa kikosi cha kwanza. Kangwa Bruce, Meja Abdul Mingange coach wa Azam FC sambamba na msaidizi wake Idi Nasor Cheche. Babu Cheche ndio jina maarufu sana na huyu ni mlinda mlango wa kutumainiwa wa Stand United Makaka Mohamed. Leo Hanzi Razak Balora na mbadala wake ni Mwadini Ali. Safari ya dakika 90 imekwisha anza hapa katika uwanja huu wa Kambarage, Shinyanga. Stand United dhidi ya Azam FC. Awile Mundu, bafu ni kabafu nu, alama tatu lazima zipatikane kwa mgeni ama mwenyeji. Mimi ni Hashim Ibwe na uwe nasi kwa dakika zote 90. Kufahamisha tu kwamba hii leo pia kuna mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports unaendelea kule Iringa. Lipuli wana Palo Hengo wanacheza dhidi ya Young Africans. Azam FC ni timu ambayo tayari imeshajikatia tiketi ya kucheza fainali ambayo itapigwa kule Ilulu Lindi, uwanja wa ugenini kwa kila timu ambayo itakuwa imefanikiwa kuingia hatua ya fainali katika msimu huu wa 4. Mackenzie chelewa, Datus Peter taka kumkosea adabu kidogo Hassan Mwasapili, ukiwa beki bora kukutana na mshambulizi bora kitalia tu kibuyu. Safari nyingine ya mpira wa adhabu, amejaribu pigo la chini, Jacob Masawe, mpira unakula nguzo tena, ule umekwenda nje. Mwadini Ali, cross nzuri sana ya Hafidh Musa, akajitwisha mchaga mmoja hivi Jacob Masawe. Nikukumbusha tu michezo kadhaa nyuma, Yanga walilia hivi hivi jioni kupitia kwa Jacob Masawe. Datus Peter ingiza cross nyingine, kutana na Tajuddin, mlinda mlango Mwadini Ali kisimama kwenye mlingoti wake barabara. Mudathir Yahya ya pasi ndefu sana upande wa pili, inamkuta Danny Lyanga. Awe! Danny Lyanga anaandika bao la kwanza kwa Azam FC. Fantastic finish. Bafu nika bafu nua, yani fumba macho fumbua. Moja kwa moja mpira umekwama kambani. Mohamed Makaka aliona nyoya nyoya, pasi safi sana ambayo imepigwa na Mudathir Yahya Abbas, shuti mwana ukome la Danny Lyanga. Hakuna namna ambavyo angeweza kuuona mpira ule Mohamed Makaka, na alisaidiwa kuudaka na nyavu. Tafsiri moja tu, huyo Danny Lyanga Ukijaa unajaa sawa sawa, na ukitoka unatoka kweli. Morris Mahela pishana nao Jacob Masawe, nahodha wa Stand United, anachonganisha kwenye njia kumtafuta Six Mwasekaga, amefanikiwa kuingia kwenye box. Daniel Mo anakataa, wanaanza moja. Morris ya hewa inakaa vizuri. Hassan Mwasapili akiuondosha Tajuddin Ahmed, alimuona kwenye njia Jacob Masawe, pasi nzuri sana. Morris yuko kwenye eneo la hatari, tenga pembeni kwa Jacob Masawe. Morris kwa mtu ambaye ana uchu anakwenda moja kwa moja, lakini mambo si mambo tena. Dola Kambuzi pia ni miongoni mwa waamuzi ambao wanashuhudia kabumbu hii leo. Peter Morris Mahela kosesha nafasi Stand United na wanapiga kona yao ya pili. Ndani Jacob Masawe anapishana nayo. Daniel Lyanga anaondosha akiucheza mpira wa haraka mbele, tafuta Ramadhan Singano, kontrol yake haikuwa nzuri sana. Majaliwa Shaban wake wa kushoto ndo mguu hatari zaidi. Enokatake azidiwa na speed ya mpira, hata hivyo umetoka kwenye miguu ya Mackenzie Ramadhan kwa sababu alichezewa na ni wakati huu ambako pia analeta kumbukumbu ya sambamba na Majaliwa Shaban. Krosi Daniel Lyanga ile kula nguzo ya juu tena. Kibondile Majid anakaa uzuri. Chola Bechirwa alijaribu kusogea kuona kama anaweza kufika kwenye eneo lile na kufanya lolote. Hassan Mwasapili, Daniel Lyanga moto kweli kweli. Chirwa alienda akamsukuma kidogo Majid Kibondile, akajikuta akitoka tu kwenye reli na hivi tayari alikuwa angani kama karatasi. Peleka mbele kumtafuta Jacob Masawe, nje tena kwenye njia Morris Mahela taka kumwaga minoti kwenye lango la Azam FC na utajiri wao. Tishia tu moja akakubali Stephen Kinge akajinyosha sawa sawa. Mwadini alikuwa ni shuhuda. Ulipita umeme wa haja, lakini kulipita kwenye kijiji ambacho kilitakiwa. Lisha ulikotoka Tajuddin Six Mwasekaga, pasi yake inaanguka vizuri sana kwa Jacob Masawe. Kaa vizuri Mwadini Ali. Awe! Wa! Jacob Masawe sifa yake moja kubwa ni rafiki kipenzi wa nyavu na ni adui nambari moja wa walinda mlango. Tajuddin tena kibabe mbele ya Lyanga, anaondoka nao Jacob Masawe. Six Mwasekaga mbele yuko nani, anafanya safari, chonganisha tena kumtafuta Jacob Masawe, shapulizwa kipyenga. Jacob Masawe nyanyuka, mwamuzi alinyanyua mkono tayari, auacha kwa Mackenzie, geuka vizuri Jacob Masawe. Naam, ni kukamilika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza hapa katika uwanja huu wa CCM Kambarage Shinyanga, nyumbani kwa Stand United, chama la wana ambao mpaka hivi sasa watakwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kupata mawaidha, akimkumbuka Daniel Lyanga. Fantastic finish kwenye kipindi hiki cha kwanza, shuti kali mno, pasi akichonganisha Mudathir Yahya Bas. First touch, first goal kwa Azam FC, na hatimaye Stand United watakuwa wakienda kupumzika nyuma bao 1-0. Takwimu hizi za kipindi cha kwanza, Stand United wao wamepiga mashuti mawili tu ambayo ameweza kulenga lango, vivyo hivyo kwa Azam FC, lakini ni mashuti mawili kwa Stand United ambayo yalikwenda nje ya mpango. Azam FC wenyewe walipiga manne, kona ni 2-2 kwa kila timu. Azam FC wakicheza madhambi mara 11, hii ni mara tatu zaidi ya kile ambacho kimefanywa na Stand United wakicheza mara 8, wakiotea Azam FC mara 2. Stand United wenyewe wameotea mara moja. Hakuna kadi ya njano wala kadi nyekundu, lakini Stand United wametumia vizuri uwanja wa nyumbani wakiwa na umiliki wa asilimia 53 dhidi ya 47 za Azam FC. Half time katika uwanja huu wa CCM Kambarage Shinyanga, Stand United bila, Azam FC 1.
Naam, tumerejea tena katika uwanja wa CCM Kambarage Shinyanga, ikiwa ni kipindi cha pili lala salama kati ya Stand United ambao wako nyuma bao 1-0 wakiwa wanawakaribisha matajiri wa Chamazi Azam FC. Muda wote kutoka hivi sasa kipindi cha pili kitakuwa kikianza kutimua vumbi hapa, iwe ni Azam FC kulinda ushindi ambao wameupata katika kipindi cha kwanza, ama ni Stand United kujikomboa na bao hilo moja na kuendelea kujiwekea nafasi nzuri ya kusalia ligi kuu soka Tanzania bara. Kumbuka katika nafasi ya 15 Stand United dhidi ya Azam FC. Bado kuna nami Hashim Ibwe na tuwe sote kwa dakika 45 hizi zilizosalia. Fahamu ni nani ambaye anaondoka na alama tatu hivi sasa, mguu nje mguu ndani. Azam FC mpira wa kwanza mapema unapata mpira wa adhabu. Hafidh Musa anaondoka nao, Danny Lyanga, kasi kubwa sana, tenga tena kwenye njia kumtafuta Ramadhan Singano. Ramadhan Singano kwenye eneo la hatari, jisogeza vizuri na vipas, anaicheza karibu kabisa na alikokuwa amesimama Mohamed Makaka. Changanya mpira na mguu wa mpinzani Nicolaus Wadada. Ni dakika ya 11 ya kipindi cha pili, bado bao ni 0-1. Chola Obrey Chirwa kataa Mohamed Makaka. Chola Obrey Chirwa, sina hakika na alichokuwa kiwaza wakati imepigwa pasi ya mahaba, pasi ya mapenzi kutoka kwa Enoch Atage, na Chora Obrey Chirwa alipiga kipimo mateso, lakini Mohamed Makaka ambia hapana, wanaume tumeumbiwa hayo mateso. Mabadiliko, Ramadhan Singano anakwenda bench na nafasi yake inachukuliwa na Idi Kipagwile. Toto Idi, tuone kama anaweza kulizua balaa na nafasi ambayo amepewa. Chukua nafasi ya Ramadhan Singano, inaonekana pia naye akichechemea, bila shaka itakuwa imemlazimu mwalimu kufanya mabadiliko. Dakika 11 tu ikiwa ni ya 12 kwenye kipindi hiki cha pili. Dakika 56 ambazo ameweza kudumu uwanjani zimetosha. Kona yake imekuwa ni ndefu mno. Hassan Mwasapili yuruka na mtu ngazi, watarusha tena Azam FC. Hassan Mwasapili, kwani sina shaka sana, sina hakika na kile ambacho kinaendelea. Wacha tuone. Six Mwasekaga, pasi yake imekwenda hafifu tena nyuma. Hassan Mwasapili, mpira umemkuta ndani. Danny Lyanga Asaid katia kipande chake vizuri sana, nataka kuunywa tu moja kwa moja, lakini mambo ikawa tofauti. Mohamed Makaka kaa uzuri sana. Daniel Amoah, Danny Lyanga fanikiwa kupenya mbele ya Tajudin, tumia nguvu ambayo inatakikana, lakini ikapokewa ndivyo sivyo na Tajudin. Mwamuzi akishawishika na hilo, sheria iko upande wake. Vana Paluhengo, matajiri wa Chamazi dhidi ya watoto wa Uwani kutoka Iringa, mtoto wa ua wa nyumba Vana Paluhengo. Lipuli FC wameshinda mabao 2-0 na sasa watakwenda kukutana kwenye hatua ya fainali katika uwanja wa Ilulu Lindi na Azam FC ambao tayari walishatangulia zamani sana wakiondosha KMC. Hafidh Musa, Musa sio yeye, ni nguvu ya mguu yake.
Hafidh Musa, awali nilikwambia ukijaa unakwenda sawa sawa na ukipewa unakwenda kama ulivyo. Ndicho anachokifanya Hafidh Musa, anayeua kwa upanga naye anakufa kwa upanga. Awile Mundu. Stand United chama la wana wanarejea mchezoni kwa kishindo, wakipigilia msumari wa bati kwenye nyavu za Mwadini Ali na si mwingine kidogo master mguu mkubwa Hafidh Musa. 1-1. Awe Hamba washa shamaliza mabadiliko yao Stand United. Paul Peter mpira unaishia tena mguuni, kwamba kona nyingi ambazo zimepigwa hazijaenda kwenye uelekeo ambao unamaanisha hatari. Enokata kwa kucheza washa na ni kona nyingine wanaikaribisha Idi Kipagwile, mtoto Idi kule kwenye dakika ya kichwa kizuri sana Paul Peter. Enokata Gie tena cross nyingine ya kuchonganisha, Morris Mahela anaondosha. Dakika 31 hiyo kwenye kipindi hiki cha pili. Stand United 1 Azam 1. Ikiwa kupita nao mbele yuko Morris Mahela achanja mbuga. Mackenzie imeama upande, Jacob Masawe tenga tena kwenye njia Morris Mahela. Stand United kwenye jaribio la kupata bao, Majaliwa Shaban anaocheza vizuri, Mwadini Ali pita nao upande wa pili, William Kimanzi amesogea tena kuja kucheza mwenyewe na sasa ni mbele ya Daniel Amoah. Majaliwa Shaban, cross nzuri sana anaitenga ndani kule, Jacob Masawe. Anaita msaada Jacob Masawe. Cross safi kabisa ambayo imepigwa na Majaliwa Shaban, ilikwenda ikatua kwenye kichwa cha Jacob Masawe, lakini hakuwa akiona kwa kasi kubwa ambayo amechomoka naye nyuma Hassan Mwasapili akimzonga. Ukiwa peke yako pale ama kwenye mazingira ambayo hesabu zako ni kali, so mchezo. Mwalimu Othman Bilali umri kidogo umekwenda, anatamani kucheza. Nawekwa tena upande wa Shafi Maulid. Jaribio zuri sana anacheza Mwadini Ali, jaribio zuri sana alifanya na ni yule yule Majaliwa, piga cross ya chini chini, Jacob Masawe kwenye touchline, Mwadini Ali anafanya super save. Paul Peter, mguu wa shingo, mguu wa roho, foul telekezwa kwenye lango la Azam FC. Benchi la Azam FC limehamaki kwenye dakika ya mwisho kabisa, dhamana ya mpira ndani. Jacob Masawe inaishia kwenye mgongo wa Lusajo. Tajuddin bishana nao bado. Mackenzie Ramadhan, Stephen Kinge anakaa uzuri sana akiondosha hatari ile kwenye lango. Idi Kipagwile, nafasi ya mwisho ya dhahabu kwa Azam FC. Kipagwile chagua kwenda mwenyewe solo, ingilia ndani Paul Peter upande wa pili anaunyanyua ndani kwa Joseph Kimwaga, alikwisha fika Mohamed Makaka, wanasogea wao sasa. Mwadini Ali anaupangua bado, unaonekana kuwa mchezoni. Daniel Amoah anaucheza tena kwa kichwa. William Kimanzi kwenda chini mwenyewe. Shafi Maulid, mpira utaelekezwa katika lango la Azam FC. Daniel Amoah anaonekana kucheza madhambi, na kwenye dakika ya mwisho kabisa ya nyongeza Dakika ya mwisho kabisa, Mwadini Ali anapaswa kuangalia sana, ni mpigaji mzuri. Hafidh amekwisha kwenda nao moja kwa moja. Mwadini Ali anaucheza mpira ule kati ya mstari, anafanikiwa kuudhibiti na pozi la Jokeri. Aliupiga vizuri sana Hafidh, kama ungekuwa na kasi tu kidogo tayari alipiga kwa mtindo wa kushtukiza. Naam, dakika 90 zinakamilika hapa katika uwanja huu wa CCM Kambarage Shinyanga. Hakuna mbabe, alitangulia mwenyeji kufungwa katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kimekuwa ni kipindi cha wenyeji kusawazisha. Stephen King Mpondo, ukitaja viungo bora wanaocheza soka la kulipwa hapa nchini Tanzania ni miongoni mwao. Nicholas Wadada pia fanya kazi nzuri sana, ni mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda na alikuwa hapo katika kikosi ambacho kilicheza cha Uganda dhidi ya Tanzania wakati Tanzania kifuzu. Mwadini Ali ameshuhudia nyavu zake zikitikiswa katika kipindi hiki cha pili kwa shuti kali la Ahmad Musa. Wafungaji wa mabao ya mchezo huu wa leo Danny Lyanga na Ahmed Musa. Ambia haya, ile ulichotumia wewe kwenye kipindi cha kwanza mimi nilijiimprovise kidogo nikatengeneza kuona namna gani ambavyo unaweza kuweka hapo, lakini panaonekana kuwa na wakati mzuri ambako Azam FC akiacha alama mbili. Wakati huo pia Azam FC nao wanaacha alama mbili hapa, wameshindwa kuzilinda mbili za nyumbani Stand United. Vivyo hivyo kwa wageni wao ambao wameshindwa kuzichukua zote tatu wakigawana alama moja moja. Azam FC hivi sasa anafikisha alama 67 kwenye nafasi ya tatu, akimtangulia Mtibwa Sugar anayefuata kwenye nafasi ya nne na alama 48, wakati Stand United wanachumpa mpaka nafasi ya 13 wakiwatoa kwenye mstari Ruvu Shooting na alama 40 sambamba na Mbeya City na Kagera Sugar. Ndivyo msimamo ulivyo kwenye timu hizi kuanzia nafasi ya 4 kwenda chini. Azam FC wamegawana alama moja moja na Stand United chama la wana, matokeo yakiwa ni hivyo, bao 1-1. Wamepiga mashuti 6 Stand United ambao wameweza kulenga lango, 4 wamepiga Azam FC, na Azam walipiga mashuti 5 ambayo wameshindwa kulenga lango, yakipigwa 4 na Stand United. Kona ni 9 kwa Azam, 3 kwa Stand United. Wakicheza madhambi mara nyingi zaidi Azam FC 19, mara 5 zaidi ya Stand United 14. Wametia mara 3 Azam, mara 2 Stand United, na kadi ya njano ni 1 ikitoka kwa Azam FC na hakuna kadi nyekundu. Stand United wameucheza vizuri na alama zao 52 asilimia dhidi ya 48 za Azam FC. Azam wamemaliza safari za mikoani kunako TPL na sasa wanarejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya michezo ambayo imesalia kule. Full time katika uwanja wa CCM Kambarage Shinyanga, Stand United 1, Azam FC 1. Mimi ni Hashim Ibwe na kwaheri.
Mchezo ukiwa umekamilika kutoka hapa Kambarage sehemu katika mkoa wa Shinyanga, wenyeji Stand United wakimaliza kukipiga na Azam FC na mechi ikimalizika kwa sare ya bao 1-1, ikimaanisha timu hizi mbili zinagawana point baada ya dakika hizo kukamilika. Naitwa Ahmed Abdallah, nipo tayari kabisa kwa ajili ya kuzungumza na wachezaji wa timu zote mbili, nikianza na upande wa Azam FC ambao hii leo wao walikuwa ni wageni wakishindwa kupata pointi 3 katika siku hii ya leo. Dani, kwanza pole na hongera katika kuingia kwenye hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Pointi 3 mmezikosa hapa, mkipata pointi 1 ukifanikiwa kufunga katika mchezo huu wa leo. Unaweza ukazungumziaje hilo?
Mchezo wa leo ulikuwa mgumu. Tunashukuru kwa kile tulichokipata kwa sababu kila mtu anakuja uwanjani anatafuta matokeo. Mechi ilikuwa ngumu, wao wamepata nafasi wameitumia, na sisi tumepata nafasi tumeitumia. Tunashukuru kwa kile ambacho tumepata. Tunajiandaa kwa mechi ijayo. Tunawahakikishia mashabiki tutapambana tupate hizo pointi 3, kwa sababu sasa hivi kwa msimamo wa ligi ulivyo inafaa tupambane kwa zaidi tupate pointi 3.
Unadhani hamkutengeneza nafasi za kutosha kwa ajili ya kujiwekea nafasi ya kupata magoli ya kutosha katika mchezo wa leo?
Nafasi tumetengeneza, sema ndio hivyo, bahati haikuwa tu.
Ni bahati peke yake.
Bahati haikuwa.
Nikutakia kila laheri.
Makini.
Umakini ndio kitu ambacho kimekosekana hii leo.
Sawa.
Nini tatizo hasa?
Tutarekebisha kile ambacho tumekikosea. Inshallah tutapata matokeo mechi ijayo.
Shukrani na kila la heri.
Haya, poa.
Tukimaliza nayo upande wa Azam FC, sasa nipo na Jacob Masawe, nahodha wa Stand United. Stand United hii leo walikuwa wakihitaji pointi tatu muhimu ili kujitoa katika hali mbaya ya kuweza kushuka daraja. Ligi bado ni ngumu, mechi zimebaki chache, mmefanikiwa kupata pointi moja. Mlionekana kupigana hii leo, pointi tatu zilikuwa zikitafutwa hakika.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mechi salama. Kama ulivyosema kwamba kweli plani yetu ilikuwa ni kutafuta pointi tatu katika mechi ya leo, ukizingatia tumejiandaa takriban wiki tatu, lakini yote anapanga Mwenyezi Mungu, sisi tunapanga na Mungu anapanga. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hiki ambacho tumekipata. Pointi moja sio haba, japo sio rafiki sana kwetu, lakini tunamshukuru Mungu kwa kutupa hiki ambacho ametupatia.
Unadhani michezo iliyobaki sasa mnakwenda kufanya nini, kwa sababu mnahitaji ushindi ili kujitoa katika hali mbaya ya kuporomoka daraja?
Ni kweli tupo katika nafasi sio nzuri, lakini kwa sababu tumeshaona namna gani tunaweza tukajinasua, tutapambana kama tulivyopambana leo. Bahati haikuwa yetu, tutahakikisha kwamba mchezo unaofuata ambao utakuwa nyumbani hapa, tutawafurahisha wapenzi wetu na kujiweka katika nafasi nzuri zaidi.
Umekuwa ukihusika sana na mipira ambayo ipo langoni kwa mpinzani wake, ukijaribu kutafuta nafasi ya kufunga goli. Nini hasa chachu ya kufanya uwe engine kiasi hichi kwa Stand United?
Unajua unapokuwa kapteni unakuwa kiongozi. Unapokuwa kiongozi unatakiwa mfano wa wenzio. Kwa hiyo kile anachokifanya pengine kinapelekea hata mtu mwingine ambaye pengine anakuwa bado hajachangamka, akinitizama mimi kiongozi wake nafanya, na yeye anahamasika kufanya kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo kile ambacho nakifanya natengeneza mazingira zaidi kwa wachezaji wenzangu ili waone kwamba kiongozi anatakiwa kuwa namna gani.
Sawa sawa, Jacob Masawe, nikushukuru na kutakia kila laheri katika michezo inayofuata.
Amina.